Guys, leo umbea wa leo ni umbea, lakini umenitia hasira, yaani umenitia hasira, eh? Wasichana wa chuo cha ardhi huko wamempiga mwenzao, yaani mna video, wamempiga, wamemtoa nywele, yani wamemkata nywele, wamemchapa, kisa wanampigania mwanaume. Mwanaume gani? Mwijaku, wanampigania Mwijaku, eh? Mwijaku kawapangia sijui huko vijumba sijui wapi wapi. Jamani, yani video ni nyingi na hapana, lazima hatua zichukuliwe kwa hawa wasichana kwa hichi walichomfanyia huyu msichana. Haya, niwakute kwenye app, niwakute kwenye subscription channel na wapostieni videos. Yani huu umbea wa leo nimekasirika, ni umbea lakini nimekasirika.
Yaani hizo video ni za chuo kufungua Jumatatu.
Okay, niwakuteni basi faster faster.
Video zako ninazo. Hivi unajua? Nakusubiria Monday.
So cute dress, right?
Monday iliisha.
Kesho kutwa.
Mbona darasa lako utaliona?
Lakini na hasira.
Bado unamtafuta Mwijaku eti akupangie chumba. Hivi una akili wewe? Usinikate alafu na ushahidi. Luki nakwambia kitabu nitakuuza wewe. Hivi unikatia kitu ambacho nakijua? Eh? Zile chupi unapenda kula chupi. Si Trix. Mwijaku amekulaje wewe chupi Mwijaku? Sema. Sema Trix. Kwa nini nidanganya? Kuna siku nimekunyima chakula ndani? Uliniomba nikakunyima? Kwa nini umenifanyia hivyo? Kwa nini umenifanyia hivyo? Nimekuona. Kwa nini? Basi sawa umedate. Kwa nini umevua nguo mbele ya Mwijaku? He is your boyfriend.
Au unakatana hiyo?
He is your boyfriend. So why did you do that?
What did you do?
Hmm? Are you dumb? I'm talking to you. Answer me. He is your boyfriend. Why did you do that to him? Kwa nini ulifanya hivyo? Na kubabu mpaka uongee maji. Ilitokea? Why did you do that? Usinisogelee. Kwa nini? Niachie. Niachie.
No, it's okay. No, Mary, naomba usitafune line zangu, Mary.
Niachie.
Mary, no. Mary, no, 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 no. Nakuomba.
Unapata wapi nguvu za kumdhalilisha mwanamke mwenzako? Unapata wapi nguvu za kumfanya ajione kuwa hivi? Mnajua kama mnaharibu saiko yake? Hivi mnajua kama mnaharibu future yake? Kabla ya kumfanyia mtu kitu, kwa nini hukufikiria ungefanyiwa wewe hiyo issue ingekuwaje? Vipi kama mngekaa na kuongea mkamaliza? Nyinyi mlio pembeni mnao rekodi, mmetoa wapi nguvu za kurekodi? Mmetoa wapi nguvu za kusimama na kusema kwamba wacha tumchambe wote, wacha tumdhalilishe wote? Na nyinyi ni wanawake mliokaa hapo. Alafu cha ajabu na cha upumbavu zaidi, mnayemng'ang'ania ni mwanaume wa mtu. Mnajiona mko sawa, mnahitaji msaada, mnahitaji msaada, mnahitaji msaada, tena msaada kabisa, ule msaada mzito mkubwa. Mabinti wengi kichwani siku hizi fuse zimelegea, zinahitajika kukazwa. Wewe Eliasi, nitaondoka nikuache.
Nawaza mimi hapo. Lakini kutongoza sio dhambi. Wewe utongoze. Mimi mwenyewe hadi leo nilipo hapa natongoza.
Mke wako naona hii.
No, natafuta kuoa mke wa pili, kwani kuna dhambi? Mimi dini yangu inaniruhusu, naongea kwenye swala la dini she. Natafuta nioe mke wa pili. Unaambiaje niache kuamini dini yangu na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Natafuta kuoa mke wa pili, sio dhambi. Kwa naweza nikatongoza. Sira,
He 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 he. Huko huko isha na maua yako. Unataka kunijazia nyuki humu ndani? Nishachoka maua kila siku. Mimi siyataki bwana.
sijaleta maua tupu.
Nini sasa?
Nimeleta na milioni ya kwako.
Yuko wapi?
Hii hapa.
Ah, hapo sawa. Haya, sasa unafanya nini hapa da?
Eh?
Unafanya nini hapa da? Vijana zako wote wako Dodoma wameenda kwenye miaka 48 ya CCM. Wewe unafanya nini hapa da?
Ah, sasa nimekuja kuomba ruhusa.
Ruhusa naomba katika vitu muhimu kama hivyo. Fanya haraka uende, ngoja nikuletee shati kwa CCM.
Eh?
He, haya haya haya, wai wai wai. Wai.
Eh?
Haraka wai. Wai wenzako washatangulia huko Dodoma. Wai wai baba.
Ah, Lakini kumbuka Dodoma tunakaa siku 5.
Kachangamkie fursa. Kachangamkie fursa baba, mimi nimekuruhusu, nenda kachangamkie fursa. Mambo kama hayo ndo mambo ya muhimu. Wewe unakaa mjini unafanya nini?
Lakini ndio nikwambia tunakaa siku 5.
Sawa, sawa, wewe nenda.
Hii miaka 48 tunasherehekea siku 5 Dodoma.
Kabisa, mimi nimekuruhusu kwa moyo mmoja, nenda.
Siku 5.
Siku 5 nenda kakae.
Bwana usio kanipigia simu siku 5.
Hapana, si mtu apigiana, lakini sio kwambia urudi. Wewe nenda kakae.
Mungu akupe maisha marefu mke wangu. Mungu akutunze. CCM oye.
Oye.
CCM oye.
Oye.
Rudi upumzike, sitaki utoke.
Haya, haya, bye.
Sawa? Haya. Tunakwenda Nigeria saizi kwenda kumsupport ndugu yetu Jux. Niko na bingwa wa vipodozi hapo. Unaitwa nani?
Naila.
Naila, mashallah. Naila yuko vizuri, hana shida, hana mbwembwe, katulia, kanyooka. Niko naye. Acheni kujua ni nani kwangu, tulieni. Mtajua kupita peji yangu kama yeye ni bibi harusi au la.
Anajiita rais wa Instagram ambaye ametetemesha nyavu za internet ndani ya TZ na Tanzania, ambapo kuna baadhi ya video ambazo tumeziona hapo mwanzoni, ambapo wasichana walioko chuoni walikuwa wanapigana ama wanampiga mwenzao kisa na maana, kwa sababu wametembea na Mwijaku kama sauti ilivyokuwa inasikika. Sasa kelele zimekuwa nyingi kwenye mitandao kule, na baadhi ya watu wakaja hapa na comment tofauti tofauti, zingine kadha wa kadha zikimtetea Mwijaku na zingine vile vile zikisema kwamba dalili zote Mwijaku amezionyesha kwamba ni mtu ambaye ako na michepuko nje, lakini ameficha sura na watu kadha wa kadha kule nje. Ni ngumu kujua tabia za Mwijaku ambazo ziko chini ya maji. Sasa bana, kuna watu leo wamekuja na kusema kwamba kuna watu ambao wanataka kumharibia brand yake, kwa sababu tunajua Mwijaku ni mtu ambaye anaishi kwa sababu ya migongo ya watu, yani ile kubembeleza watu ama kufanya deal za watu ama kuadvertise certain product za watu, ndio ili mradi aishi mjini. Hivyo basi marafiki wake wamekuwa marafiki ambao ni wenye hela kama mwenyewe anavyojiita, na madeals mengi amepewa kwa ajili ya ule mdomo wake nitasema, ambapo anajivunia kwa kuongea kwa kutoogopa chochote, na ni mtu ambaye hakuogopa kamwe kabisa kutangaza mke wake hadharani, na vile vile pia ni mtu ambaye kamwe kabisa hakuogopa kutangaza ya kwamba ipo siku ambapo ataoa mke wa pili, na vile vile pia ni mtu ambaye hakuwa anaogopa kabisa kuonekana na mwanamke mwingine wakivibe in any way that ndani ya studio ama nje ya studio, kwenye show ama kwenye grounds, wa kila mastarehe zao. So Mwijaku ni mtu ambaye ni ngumu sana ilikuwa kumtabiri ama ni ngumu sana kuamini kisa chochote ambacho utaambiwa kumhusu yeye mwenyewe binafsi, na hata hichi kisa ambacho kinaendelea sahihi ambacho kimetikisa nyavu za internet mitandaoni ndani ya Tanzania, pia I'm very much sure ya kwamba kitapita bila watu kujua ukweli halisi uliopo, kwa sababu ya ile kutokuwa na uhakika kwa ile Mwijaku anayosema. Kiukweli kabisa Mwijaku amekuja amesema those are just content ambazo watu wanatengeneza content kumtaja jina lake, lakini hakuna ukweli wowote ambao uko hapo chini. Sasa nakuachia ukurasa wa comment section hapo uweze kuniandikia, uniambie, je, kuna kaukweli ya kwamba Mwijaku huenda akawa ametembea na hao wadada ndio maana wadada wanapigana kwa ajili yake, ama ni watu wanatengeneza content ili kuharibu jina la DC Mwijaku?